Na mtazamaji wa BT Forum, karibu tena katika update za BT Forum. Nipo hapa kukujuza yale ambayo yanatokea mjini, lakini pia ya kisiasa na kiburudani zaidi. Cha kukumbusha tu kwamba subscribe channel yetu hapo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa ambazo tunakusogezea hapa. Sasa moja kati ya trend ambayo imekuwa kubwa mitandaoni kwa takriban wiki sasa kwenda wiki ya pili ni kuhusu magari ya mwanamtandao ama yeye anavyojiita pia bilionea Chief Goodlove. Huyu ni kijana wa Kitanzania ambaye amekuwa akimake headline mitandaoni akionyesha maisha ya kifahari, lakini pia umiliki wa magari mengi kweli kweli ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza chanzo chake ni nini. Sasa kuna wiki hapa ama wiki iliyopita hii na wiki hii zikasambaa sana habari mitandaoni. Tumekuwa tukimwona Kenya, lakini zikatokea ghafla kuonekana clip ambazo gari zake zikitolewa zikiwa zikisafirishwa. Watu wengi wakaanza kusema kwamba gari hizo zimechukuliwa na mmiliki ambaye anazimiliki. Na Chief Goodlove alipoulizwa kabla hapo hakutoa jibu la moja kwa moja kwamba gari hizo zilikuwa zikielekea wapi, naye akisema hajui. Lakini baada ya muda tukaona chapisho lake yeye mwenyewe akiwa nchini Kenya, lakini pia na gari zikionekana tayari nchini Kenya. Sasa watu wengi wakajiuliza, je, amehamisha makazi ama sababu kubwa ya kuzipeleka huko nchini Kenya ni nini? Na gari zake hizo ambazo zilikuwa takriban kuanzia 4 hivi kwenda 5. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika hapa siku ya jana, anasema kwa wale wote mliokuwa mnajiuliza ilikuwaje gari zikabebwa kutoka Dar kuja Nairobi kwa ajili ya kuja kuoshwa na kufanyiwa service, anasema sababu Tanzania hakuna mtu anayeweza kutengeneza gari zangu za thamani. Kingine nimezileta hizi ninatumia Nairobi, nikirudi Dar nitaangalia ninunue zingine au la. Kwa hiyo zimeletwa Nairobi zioge sawa, kuna mwenye dukuduku lolote? Hivyo ndivyo ambavyo amechapisha hiyo taarifa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kuna wadau mitandaoni wengine walifika mbali na kudai kwamba umiliki wa gari hizo ni za mwanasiasa ama wanasiasa hapa nchini Tanzania ambao wanamtumia yeye kama kivuli tu kwa ajili ya kuficha mali hizo. Lakini hiyo haiwezi ikathibitishwa kwa sababu hakuna uthibitisho wote wa kuonyesha kitu hicho ambacho watu wengine wanakizungumza. Ni maneno kweli kweli, lakini pia kuna sehemu aliandika kwamba gharama ya kusafirisha gari hizo mpaka nchini Kenya ni zaidi ya dola 20,000, maana yake kwenda milioni 40 hivi za Kitanzania. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini anatumia gharama zote hizo kwa ajili ya kupeleka gari nchini Kenya tu, lakini pia sababu ni nini hasa gari zote kwenda nchini Kenya, anatumia gari zote ziwe huko? Sasa ni maswali ambayo ni mengi kweli kweli ambayo Watanzania wanajiuliza kwa sababu wanaona tu vitu vinaendelea mtandaoni, lakini hawajui hatima yake ama mwanzo wake ulikuwa wapi, lakini pia ni nini ambacho kinafichwa kwenye hiki ambacho Chief Goodlove anakifanya. Hebu nakuwekea hapa clip mbalimbali umsikilize alizokuwa akijinadi sana baada ya gari hizo kufika nchini Kenya, lakini watu wengi walikuwa wamesema kwamba gari hizo huenda mwenye nazo amechukua. Nimekuwekea na clip nyingine bodaboda wakisema kwamba gari ni za Saidi Lugumi, wengine wakitaja zimechukuliwa, amenyang'anywa, wengine wakihusisha kufilisika kwake. Sasa yapi ni yapi? Basi hebu na wewe shiriki nasi kwenye maoni hapo. Asante.
Mlikuwa mnasema mnataka kumjua mmiliki halali wa gari. Nadhani mnaziona gari hizi hapa. Maybach hiyo hapo milioni 700, milioni 1 na milioni 500. Hii hapa. Hii hapa sport car, hii luxury car. Hiyo hapo ndio inashuka kwa owner mwenyewe, tajiri, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua unaona hela. Najua maadui zangu watoto wa mjini. Unajua mimi mtoto wa shamba, mimi nimetoka Mbeya Kyela huko kijijini. Maskini mmoja, nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini na walipresent maskini wote, vijana ambao wametoka kwenye familia za kimaskini, mimi ndio role model wao. Kwa hiyo siwezi kufeli hata iwaje. Yaani watoto wa mjini katika siku nimewatia lakati, basi hizi siku tatu nawatia lakati sana. Mnawapigia simu mpaka mademu zenu, oh chifu ameishiwa. Oya, mimi siishiwi leo wala kesho.
Mi mtoto wa kijijini, nimetoka kijijini alafu niko mjini na tamba na hamna kitu chochote mtoto wa mjini ataniambia. Yaani we mtoto wa mjini, mi kwangu fala kama mafala wengine, na una cha kuniambia chochote. Na hela chafu, na uwezo wa kuzibeba gari kutoka Dar zikaja Kenya na nikaishi nazo alafu fresh, na una cha kuniambia. Haya, gari hizo hapo zimetoka Dar, zimebebwa, hazitembei, nimeletewa mpaka hapa Nairobi CBD. Utaniambia nini wewe maskini? Gari yako inaishia Mbezi Beach, inaenda hapo Sinza kwa Malaya na Tabata ime hizo hapo ndinga. Ndinga hizo hapo zinashuka, si unaelewa? Wale wote waliodhani nitasafa, wale watu wote waliodhani nitafilisika, nitaishiwa, nyie ni umbwa. Yaani mtu aliyesota yuko kama mimi, mtu aliyeishiwa yuko kama mimi mnavyoniona. Hebu njoo onyeshe ndinga hii, onyeshe ndinga hii. Yote ni jeuri, hii ni jeuri ya pesa. Pesa inaongea. Ukishakuwa una pesa unaweza kufanya chochote unachotaka. Eti oh, chifu amesota. Mimi ni wa kusota? Nisote mimi? Sasa mimi nikisota kutakuwa kuna nini tena?
Koza chini, oya, koza chini chini ni kwamba gari za Lugumi. Mwambie. Gari zimetoka. Anapeleka chifu. Gari gani hizo? Haya, rekodi gari background hiyo magorofa yale. Rekodi gari background hiyo magorofa. Umeelewa?
Pio pio pio. Kuda deki. Mashine hii hapa. Kuda deki. Pio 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 pio. Mashine hii hapa. Pio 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 pio. Mashine zile pale. Sasa ulizia bei ya kulipia ushuru wa kuzitoa gari kutoka Kenya, kutoka Tanzania kuja Kenya. Mafuta ulizia. Na gari zimekuja zimebebwa, zimelipiwa dola 20,000 kutoka Tanzania kuja Kenya. Alafu endeleeni kusubiri anguko la watu. Sikia nikwambie, nakupa ushauri. Muombe sana Mungu, kwa sababu watu wanaoomba ufeli usifanikiwe, wanaotaka we ukwame, wanaotaka uishiwe, ni hao hao ndugu zako unaoshinda nao kila siku. Na wengine huenda wanakula hata chakula chako, wengine huenda wanakaa na wewe, wanashinda na wewe, lakini ndio chanzo cha wewe kufeli. Jifunze kutoka kwangu. Nadhani ili tukio lililotokea watu wengi mmejifunza kwa vitendo, sio maneno. Watu wanatamani sana kusikia stori mbaya kukuhusu. Piu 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 piu. Watu kawaida yao ni kuongea sana maneno. Alafu watoto wa mjini wana maneno mengi, sio vitendo. Watoto wa mjini wao ni ubeshi, uwizi, utapeli, madawa ya kulevya. Wakikosekana humo wanakuwa madalali. Tuanze tuone.